Shule ya sekondari ya wasichana ya Tabora wamechangia kiasi cha shilingi milioni 48 ili kufanikisha ujenzi wa uzio wa kuzunguka shule hiyo, ikiwa ni kuwalinda watoto wao dhidi ya vitendo vya uvamizi vinavyotokea mara kwa mara katika shule hiyo. Wazazi hao wanachangishana shilingi 50,000 kila mmoja, ambazo zimeanza kutumika kujenga uzio huo kwa awamu ya kwanza katika mabweni ya shule hiyo. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Tabora ana taarifa zaidi.
Mwaka 1928 kwa lengo la kuandaa wake za viongozi kama ilivyokuwa kwa shule ya sekondari ya wavulana ya Tabora ambayo ilianzishwa kwa ajili ya kuandaa watoto wa machifu na watu mashuhuri kuwa viongozi. Mkuu wa shule ya sekondari ya wasichana ya Tabora, Elizabeth Masanja, amesema uongozi wa shule hiyo umelazimika kuwaomba wazazi kuchangia ujenzi huo ili kuwanusuru watoto wao kuvamiwa na kuibiwa mali zao mara kwa mara na kuwasababishia usumbufu mkubwa.
Baada ya kugundua kwamba vibaka wengi sana wanaingia humu wakati watoto wanapokuwa madarasani na kuchukua nguo, na wakati wa usiku wakati mwingine kuingia mabwenini kuwaibia, wazazi kwa pamoja waliridhia kwamba kuna haja ya kuweka uzio angalau kwenye maeneo yanayozunguka mabweni.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Ludovick Mwananzila ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa uzio huo huku akielezea kusikitishwa kwake na uvamizi unaofanywa na wahalifu katika shule hiyo na kwamba serikali itaunga mkono jitihada za wazazi hao.
Tutaendelea kuunga mkono jambo hili liweze kufanikiwa.
Haleluya.
Baadhi ya wazazi wamesema wameamua kuchangia ujenzi huo ili kuwanusuru watoto wao na hatari ya kuvamiwa mara kwa mara.
Kuna uvamizi wa vibaka, lakini tuna watoto wenye mahitaji maalum, tuna walemavu wa ngozi.
Nyuma wamekuwa na changamoto nyingi sana, wamekuwa wakiingiliwa na vibaka hapa na pale, wamekuwa wakiibiwa kupitia kwenye madirisha.
Sisi tunaomba wadau mbalimbali wachangie za wazazi ambao wameanzisha ili kujenga fensi ikinge mabweni yetu ambayo itakuwa inasaidia sisi ulinzi wa mali za wanafunzi wetu, lakini vile vile ulinzi thabiti kwa wale wanafunzi wenye mahitaji maalum wakiwa na albino.
Wanafunzi wa shule hiyo wamewashukuru wazazi wao kwa kutatua changamoto inayowakabili na wameiomba serikali iunge mkono jitihada za wazazi wao. Kutoka Tabora ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.